Endeleeni kuweka amani, tuhakikishe ya kwamba matokeo aina yote ambayo yatakayotokea leo baada ya masaa 2 au 3, basi Wakenya tuyachukue kwamba ni matokeo ya kheri, ni matokeo ambayo yatapeleka nchi yetu mbele, wala tusigombane, tusitete, tusivunje sheria aina yoyote. Tuhakikishe ya kwamba kama hivi tulivyokaa pamoja, udugu, ujirani, kama Wakenya, udugu huo uweze kuendelea baada ya matokeo kutoka rasmi na IEBC watakavyo kutangaza. Sisi tuomba kama Waislamu mshindi aweze kumheshimu yule aliyeshindwa na yule aliyeshindwa aweze kumkubali yule aliyemshinda. Ikitokea hayo mambo mawili kutoka kwa viongozi wote, basi amani itapatikaniwa na itakuwa haina haja ya kuingia kwenye mabarabara au kuvunja sheria aina yote. Tunapenda kukumbushana ya kwamba masala ya amani, amani inawekwa na wananchi, amani haiwekwi na mapolisi. Therefore ni sisi wananchi ambao ndio twafaa tuweke amani kama hivyo tulivyoweka tangu tarehe 8, tuendelee hivyo hivyo. Tusitaraji kwamba polisi ndio wataweza kuweka amani kwenye nchi yetu. Ulimwengu mzima wanaoweka amani ni raia, na sisi ni raia wema. Tuhakikishe kwamba tumetekeleza wajibu wetu kama wananchi wa kuhakikisha kwamba hii nchi itakuwa na amani. Tusikizane kama Wakenya, majirani, familia, tusahau mambo ya siasa. Siasa leo iko, kesho hakuna, lakini lolote ambalo litakalotokea ovu, basi halitaweza kuondoka haraka. Hii ndio maoni yetu kama ya kamati wa msikiti wa Sheikh Mbarouk, ambao tunataka Wakenya wote kwa jumla tuweke amani.